Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa na wakati wa kuungana pamoja nami. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na siku ya leo najua Bwana Yesu ametuandalia mambo mengi mazuri ya kuzungumza, mambo ambayo yatatusaidia na kututoa katika kongwa la utumwa. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakujia kila siku muda na wakati kama huu. Hivyo fanya kutega sikio kila siku muda na wakati kama huu kama unanisikiliza kwa njia ya redio, na kama hujawaambia wengine basi waambie wengine. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe, ili uweze kuwa na maarifa, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Sasa zingatia, mafundisho haya yanalenga kubadilisha na kugeuza maisha yako. Mafundisho haya hayalengi kutengeneza makasuku. Maanake nimekutana na Wakristo wana mistari kama umeme, lakini maisha yao hayajabadilishwa na hiyo mistari wanayosema. Mistari anakutolea kama umeme, lakini ukiangalia maisha yake hayafanani hata. Kwa hiyo mafundisho ya Neema na Kweli hayatengenezi makasuku. Mafundisho ya Neema na Kweli yanatengeneza watu ambao maisha yao yatabadilika na kumfanya afikiri, aweze kuzungumza na kutenda. Msisitizo ukiwa katika kutenda na kutenda kama Kristo. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa kumbuka tu, mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na vipindi hivi vya Neema na Kweli basi vimelenga kujenga na kuimarisha wanafunzi wa Kristo. Vipindi hivi havilengi wanafunzi wa Musa. Unless kama mwanafunzi wa Musa anataka kuachana na hilo darasa la Musa na kugeukia darasa la Kristo, then tunamkaribisha. Lakini kama hana mpango, ameamua kung'ang'ana na kuwa mwanafunzi wa Musa, aendelee. Maanake Bwana Yesu alisema wazi, akasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Akasema ukichukua mvinyo mpya ukatia kwenye kiriba cha zamani, kiriba kinapasuka na mvinyo unamwagika. Hivyo basi mtu aliyezaliwa mara ya pili anafundishwa na kulelewa kupitia mafundisho ya Neema na Kweli. Ukimlelea kupitia Torati, sheria, amri 10, huyu mtu wokovu utamshinda. Kwa hiyo atavunja sheria ya Mungu na wokovu utamshinda. Na ndio maana basi tunaleta mafundisho ya Neema na Kweli ili wokovu usikushinde, lakini ukue ndani ya huu wokovu uweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa kumbuka tu somo tunalotembea nalo ni somo linalosema ufalme wa Mungu umefika, na katika wiki hii tunaangalia utendaji kazi wa ufalme wa Mungu, na tulikuwa tunaangalia specifically kipengele kinachozungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa nilisema na nitarudia kusema tena, kama unachokifahamu na kukiamini kinakupa matokeo sawasawa na neno la Mungu linavyosema, sawasawa na matarajio yako na shauku ya moyo wako, endelea nacho. Lakini kama haupati matokeo, na kushauri sikiliza kile ambacho kinasemwa katika vipindi vya Neema na Kweli, kitakubadilisha. Kwa sababu pia kuna wakati na mimi nilikuwa nimejaa mapokeo vile vile, lakini kilichonisaidia mimi ni hali ya unyenyekevu. Nilipojua kwamba kweli nasema nini, sikung'ang'ana na mapokeo niliyokuwa nimepewa, bali nilijinyenyekeza na nikawa mtii, na Roho akanifundisha na kunijaza, na ndio maana leo hii nakuja naweza kuzungumza na wewe. Sasa moja kwa moja tuende kwenye Yohana mlango wa 3. Nataka tuanze ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8. Yohana 3, Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 hadi ule wa 8. Bwana Yesu anaongea na Nikodemo habari ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo huko nyuma katika vipindi vilivyopita nilikuonyesha kama vile ambavyo Bwana Yesu alizaliwa kwa mchanganyiko wa neno pamoja na Roho, ndivyo ambavyo na sisi tumezaliwa kwa mchanganyiko wa neno pamoja na Roho. Sasa nikakuonyesha pia kwamba sisi tumezaliwa sio kwa damu, neno linasema, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe kwa utashi wake na kwa kupenda kwake mwenyewe akaamua mimi na wewe tuwe wanawake, tuwe watoto wake. Kwa hiyo hakusingiziwa. Sisi sio bahati mbaya.
Si, unajua kuna watu wengine wamezaliwa hapa duniani alafu wazazi wanaambia kwamba unajua hatukukusudia wewe, tulikuwa tumekunywa sana siku hiyo. Si, Mungu alikusudia. Wewe ni chaguo la Mungu. Yeye mwenyewe amekuzaa kwa kupenda kwake mwenyewe. Anasema umezaliwa na yeye. Sasa labda tuweke macho kidogo kwenye mstari. Injili ya Yohana mlango wa kwanza, alafu tutazungumza tu vichache. Mstari wa 12 hadi wa 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Okay, ngoja tupige, nilisema tutapiga kidogo mkambi kwenye mstari wa 12 hapa, ngoja tupige kambi kidogo alafu tutaendelea mbele. Angalia mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea, yani watu wote waliompokea Yesu, waliokubali kujifungamanisha na Yesu, anasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa kuna watu wakisikia kwamba tunasema Mungu ni baba yetu, ama tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, ama nasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, inawapa shida. Na wamekuwa wakiendesha kampeni, na wengine wamekuwa wakiweka mijadala ya waziwazi kupinga, kusema kwamba kama mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, mke wa Mungu ni nani? Ndio huwa hoja yao hiyo. Nakumbuka wakati fulani niko nazungumza kwenye redio moja kule mjini Mbeya, alafu wasikilizaji wakawa wanapiga maswali kuuliza. Akapiga bwana mmoja swali kuuliza hilo. Anasema kama unasema Yesu ni mwana wa Mungu, mke wa Mungu ni nani? Mungu sio kiumbe, Mungu ni muumbaji. Si nikamsikiliza huyu ndugu, alafu nikasikia huzuni sana, nikamhurumia mno, kama vile ambavyo nahurumia maelfu kwa maelfu ya watu leo hii ambao wakisikia tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, ama wakisikia mtu aliyezaliwa mara ya pili anasema Mungu ni baba yangu, wanapata shida. Wanasema Mungu hana mke. Sikiliza rafiki, nitakuuliza swali ambalo nilimuuliza huyu ndugu kipindi hicho, ni miaka mingi kidogo imepita. Nimuuliza hivi. Kwanza, kitu cha kwanza, Adamu pale bustani ya Eden alitokana na mwanamke yupi? Adamu alizaliwa na mwanamke yupi? Of course jibu unafahamu. Either wewe ni Mkristo ama sio Mkristo. Unafahamu Adamu alipatikana kwa kuumbwa na Mungu. Ndio tunaenda kwenye hoja ya pili. Aliyekwambia ili mtoto apatikane lazima ngono itendeke, nani amekwambia hivyo? Isi unaona jinsi unavyowaza kingonongono tu. Kama Mungu alichukua udongo akafinyanga akamtengeneza Adamu, Mungu anashindwa nini kuchukua neno akatengeneza mtoto ndani ya tumbo la mwanamke? Yaani kwenye akili yako wewe ili mtoto azaliwe lazima ngono ifanyike. Si inaonyesha jinsi ambavyo kufikiri kwako kidogo inabidi kurekebishwe. Si haya mambo ni very simple. Kama Adamu alitengeneza kutoka kwenye udongo, equally Mungu akatengeneza Yesu ndani ya tumbo la Mariamu na akasema huyu ni mwanangu mpendwa. Kitu gani kigumu hapo? Viumbe ndo inabidi wajamiiane. Mungu hahitaji kujamiana na mtu kutengeneza mtoto. Anaumba kwa sababu yeye ni muumbaji. Kwa hiyo usitegemee Mungu ambaye ni muumbaji naye atengeneze watoto kwa kujamiana kama viumbe. No, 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 no. Kama vile ambavyo unamtambua kuwa Mungu ni muumbaji na kwamba yeye sio kiumbe, then hatengenezi watoto kwa kujamiana kama vile ambavyo wanadamu wanafanya, kama vile ambavyo viumbe wanafanya. No. Anatengeneza mtoto kwa kuumba. Kwa hiyo na wewe Mkristo, watu wanaokusumbua sumbua anakuambia Yesu ni mwana wa Mungu, mke wa Mungu ni nani? Mwambie sikiliza, Mungu hahitaji ngono ili kuweza kuumba mtu. Mwambie Mungu ni Mungu, anaumba, ana uwezo wa kutengeneza mtu ndani ya tumbo la mwanadamu na huyo mtu akazaliwa. Ana uwezo wa kumtengeneza mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi na huyo mtu akawa kiumbe hai, akawa nafsi hai. Ndivyo alivyofanya kwa Adamu, ndivyo alivyofanya kwa Yesu Kristo, na ndivyo ambavyo leo hii anafanya kwa sisi ambao tunasikia Injili, habari njema kuhusu Yesu Kristo, kisha tunaamini, tunapokea Yesu, tunapokea ile neno katika mioyo yetu. Tunapompokea Yesu anafanya nini? Muujiza ule ule aliomfanya Yesu akazaliwa hapa duniani kupitia Mariamu, ndio muujiza huo anaufanya. Neno ndani ya mioyo yetu, anafinyanga roho zetu zile zilizokuwa zimekufa, zina dump, zinatupwa nje, inaingizwa roho mpya yenye uhai. Kwa hiyo huhitaji ngono my friend. Si, hii sio biology, hii ni supernatural. Nadhani imeeleweka rafiki. Kwa hiyo usikubali mtu akakutaabisha kwamba mke wa Mungu ni nani. Mwambie Mungu hahitaji mke, yeye ni muumbaji, anaumba. Si, alikwambia mtoto ili awe mtoto lazima apatikane kwa kuzaliwa. Nani amekwambia hiyo? Anaweza akaumbwa kama Adamu alivyoumbwa na Kristo alivyoumbwa. Ndio maana Wakristo wote waliozaliwa mara ya pili wamezaliwa mara ya pili kwa kuumbwa. Kama ulikuwa hujui hiyo, nataka leo ujue. Biblia inasema, ngoja nikakuonyeshe. Maana vitu vingine hivi bwana. Twende Waefeso 2.
Bwana Yesu asifiwe. Najua umepata nondo hapo mtaani, watakukoma rafiki. Yaani kaa nakuona vile, yaani unasubiria kipindi kiishe tuende kwa nani hii yani. Waefeso 2 mstari wa 10. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10. Anasema maana tu kazi yake, yani kazi yake Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Anasema sisi tu kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu, tuliumbwa. Sisi tuliozaliwa mara ya pili hatujapatikana kwa ngono. Tumeumbwa, tumezaliwa mara ya pili. Neno la Mungu kupitia uweza wa Roho Mtakatifu tukazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo next time mtu asikubabaishe, sema kwa ujasiri wote kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Tuko sawa rafiki? Sasa turudi pale kwenye Yohana 1:12. Nisema nitoe tu hicho kiungulia kidogo. Sasa mambo yamekaa vizuri kabisa. Haleluya. Kwa ule mstari wa 12 tena. Nikwambia nataka tugonge gonge vitu leo. Sikia ule mstari wa 12 anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo tumekuwaje watoto wa Mungu? Waefeso 2:10 anasema tumekuwa watoto wa Mungu kwa kuumbwa kupitia kazi ya mikono ya Mungu. Kumbuka Adamu aliumbwaje? Mungu alichukua mavumbi ya ardhi akamtengeneza. In fact hata Ayubu, ngoja tu nionyeshe kitu kingine. Twende kwenye Ayubu 33. Sisi tuna muda bwana. Nadhani nikupe nondo za kutosha ili usiwe na shaka kuhusu kuzaliwa kwako mara ya pili. Usiwe na shaka kumuita Mungu Baba. Huyu aliyekuambia kwamba ili mtu azaliwe lazima ngono tu, huyu anakuonyesha akili yake ilivyo. Ndio maana leo hii tuna watu wengine wanajilipua alafu wanaamini kwamba wataenda kupata nani hii? Wataenda kupata bikira sijui wangapi huko. Vitu vingine bwana. Wewe hao wanawake wote hapa duniani umeona hawatoshi, kwa hiyo inabidi ama hujui kuongea mzee. Tuendelee. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tunaenda Ayubu 33. Ayubu 33 na mstari ule wa 4. Ayubu 33:4, sikiliza anavyosema. Anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Ayubu anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi Mungu hunipa uhai. Ndivyo ambavyo Adamu aliumbwa, ndivyo ambavyo Kristo aliumbwa tumboni kwa maana kufanyika mwili. Kumbuka yeye ni neno, anaishi milele, lakini ili awe mwili hapa duniani, neno lilikuja katika moyo wa Mariamu, alafu Roho Mtakatifu akamuumba mtoto Yesu ndani ya tumbo la Mariamu. Kwa hiyo Adamu alipatikana kwa kuumbwa, mtoto Yesu kwa kuumbwa. Ayubu naye anaelezea hivyo hivyo, na sisi tulivyozaliwa mara ya pili, Waefeso 2:10 anasema tumepatikana tu kazi ya mikono ya Mungu, tumetengenezwa, tumefinyanga, tukaumbwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mtu asikuonee, mtu asikubabaishe. Tuko sawa? Wewe ni mwana wa Mungu. Umezaliwa kwa sababu unamwamini nani? Kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Okay, tunapiga hatua. Kwa hiyo turudi pale kwenye Yohana, turudi kwenye Yohana. Haleluya. Yohana 1:12. Kuna kitu nataka nilete sasa hapa. Hebu kama umekaa na mtu unasikiliza hapo, mwambie funga mkanda. Kitu kinakuja hicho. Anasema na mstari wa 12, bali wote waliompokea, yani waliompokea Yesu, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Msisitizo kwenye hili neno hapa, ndio wale waliaminio jina lake. Zingatia hilo. Anasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema hawa ni watu wanaoliamini jina la Yesu. Wanaoliamini jina la Yesu. Sasa ni muhimu sana kwenye habari ya kuamini jina la Yesu. Muhimu mno, muhimu mno. Sikiliza sehemu nyingine naye anazungumza hivi hivi. Twende mlango wa 3. Yohana mlango wa 3. Maana kumbuka Biblia inasema hakuna jina lingine lolote tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4 ukasoma mstari wa 12 13 pale. Sasa sikia Yohana 3 anavyosema katika mstari wa 16. Anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Na uzima wa milele. Sasa ndarudia kusoma tena. Rafiki au na Biblia, nataka utege sikio. Sikiliza. Anasema kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16. Yohana 3:16. Nataka utege sikio na nataka usome Biblia yako kati na mimi nasoma. Sikiliza hii. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atendaye matendo mema asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ndio rafiki? Anasemaje? Anasema kila mtu atendaye matendo mema asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Ngoja nirudie tena. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atendaye matendo mema asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio hivyo anavyosema rafiki.
Si kuna wengine wameanza kushtuka, wengine wanasema ya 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 ya, na wengine wanasema a a a. Kwa nini? Kwa sababu hajasema kila mtu atendaye matendo mema, amesema kila mtu aaminie. Na wengi mkisoma akili zenu zinakimbia mbele, zinawaambia atendaye matendo mema. Hajasema hivyo. Sikia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie nani? Yesu, asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo anasema mwana alitumwa kuja kuokoa ulimwengu. Sasa sikia mstari wa 18, anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sikia anavyosema rafiki, anasema mtu anayemwamini Yesu hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo anasema ninapoliamini jina la Yesu, sio tu kwamba nakuwa mwana wa Mungu, lakini anasema pia inanisababisha mimi nisiingie kwenye hukumu. Sijui kama unasikia kitu rafiki. Anasema hivi, kila mtu anayeliamini jina la Yesu haingii hukumuni. Angalia mstari wa 18. Aaminiye, amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa lugha nyepesi anasema hivi, kama mtu ameshamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa kuliamini jina la Yesu, huyu mtu hawezi kuhukumiwa. Lakini kama huyu mtu hajaliamini jina la Yesu, hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anasema huyu mtu tayari amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo unapata picha gani rafiki? Picha unayopata ni hii: hukumu ni hapa duniani. Kama unaye Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutakaa uingie kwenye hukumu. Sasa najua makanisani wanafundisha watu wanawapiga diski. Sikiliza, usidanganyike rafiki. Anasema kama unaliamini jina la Yesu hauingii hukumuni. Na kama hauliamini hili jina, wewe umekwisha kuhukumiwa. Kwa maneno mengine, siku utakapodondoka roho yako ikaondoka ndani ya huo mwili, kama hauliamini jina la Yesu, kama haujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja unakwenda kuzimu na baadaye jehanamu ya moto. Lakini kama unamwamini Yesu Kristo, kama unaliamini jina la Yesu na umeshamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, my friend, wewe hautakaa uingie hukumuni. Now that is some good news. Ni habari njema. Wengine wanashangaa wanasema haiwezekani. Inawezekana. Sasa ngoja nikuongezee dozi nyingine kidogo. Si nilikwambia tunaanza kukanyaga mapokeo eh? Twende ule mlango wa 5 nikuonyeshe kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Yohana 5 na mstari wa 24. Yohana 5:24. Anasema hivi, haleluya. Anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Anasema yeye ambaye anamwamini Yesu, yeye ambaye ameamini kile ambacho Bwana Yesu amesema kwamba yeye alitumwa na Mungu kuja hapa ulimwenguni, kuja kuwa mhukumu wa walio hai na wafu, huyu mtu haingii hukumuni. Huyu mtu amepita kutoka kwenye mauti, ameingia kwenye uzima. Kwa hiyo rafiki, kama unaliamini jina la Yesu, anasema wewe una uzima wa milele. Wengine najua wanafundishwa uzima wa milele ni baada ya kufa. Huo ni uongo wa Ibilisi. Uzima wa milele unaupata sasa hivi, unaupata kwa kumwamini Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, wewe una uzima wa milele. Ngoja nikuthibitishie. Twende waraka kwanza wa Yohana. Si nilikwambia tunabadilisha gia sasa, tunaanza kula vitu vya kiutu uzima. Waambie watu wavute kiti, waambie watu waanze kusikiliza. Wengine wanasema ufalme wa Mungu iko juu mno. No. Sasa anaanza kupigisha vitu hatima yako ya milele. Twende Injili ya Yohana, nani waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5. Tuanze mstari wa 12 hadi wa 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 12 hadi 13. In fact sehemu nyingi sana ambazo huwa nakwenda kwenye semina, swali la kwanza naloulizwa na watu ambao hawajajua neno bado, anasema nitajuaje kwamba mimi na uzima wa milele? Nitakuwa na uhakika gani? Maana yake wamefundishwa kwamba uzima wa milele huwezi kuwa na uhakika nao mpaka siku ile unatupatupa mguu unakata roho. Ndio unaweza ukajua kama na alikuja mchungaji akakuongoza sala ya toba siku hiyo. Kama hakuongoza sala ya toba unaenda jehanamu. Hiyo inaitwa kamari. Na Ukristo sio kamari. Kwa hiyo kama uko kwenye mkusanyiko, kanisa ambalo hawana uhakika kama una uzima wa milele ama hauna, toka, kimbia. Maana yake hawasomi Biblia. Sikia Biblia inavyosema. Waraka wa kwanza wa Petro 5:12 hadi 13. Anasema hivi, yeye aliye naye mwana, ambaye mwana nani? Kumbuka kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Anasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Alafu sura 13 anasema, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa hiyo rafiki, kama wewe unaliamini jina la mwana wa Mungu, wewe una uzima wa milele. Kwa hiyo ukiingia kulala leo hii, lala ukiwa na peace, ukiwa na amani, wewe una uzima wa milele. Uzima wa milele unapata kwa kuliamini jina la Yesu, sio matendo yako, sio mwenendo wako. Matendo yako hayawezi kukupa hata chochote. Wacha hiyo mbingu unayotafuta, matendo yako hayawezi kufikisha hata kijiji cha pili. You see, Yesu Kristo peke yake, kupitia kuliamini jina lake, ukiliamini jina lake, ukamwamini Yesu, ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unazaliwa mara ya pili. Yesu Kristo mwana wa Mungu anakuja anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, kwa kuwa unaye yeye na yeye ni mtoa uzima, wewe unakuwa una uzima wa milele. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa unaliamini jina la Yesu, umepita kutoka mautini umeingia uzimani, na anasema hautakaa uingie hukumuni. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe hutakaa uingie hukumuni. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye, hutakaa uingie hukumuni. Ngoja nikwambie, hutakaa uingie hukumuni. Kwa nini? Anasema kwa sababu unaliamini jina la Yesu. Kwa sababu gani? Umekubaliana na kile ambacho Yesu amesema. Anasema umepita kutoka mautini umeingia uzimani. Kwa hiyo wewe rafiki, sasa hivi unaishi ndani ya uzima. Wewe unaishi ndani ya uzima. Wewe una uzima ndani mwako. Kwa hiyo usikubali mtu akupiga porojo hapa akwambia siku ya mwisho utahukumiwa sasa na matendo yako. Watakaohukumiwa sasa na matendo yao ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima. Sasa sikiliza, nitazungumza kipindi kijacho. Maana kuna watu wanafundishana, anasema wakiongoza watu sala ya toba, anasema futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu. Ngoja nikwambie, nipe mstari unaosema kwamba kuna kitabu kinaitwa kitabu cha hukumu. Nionyeshe mstari unaosema kwamba kuna kitabu cha hukumu. Biblia inasema kuna kitabu cha uzima kimoja na kuna vitabu ambavyo hivi vitabu yameandikwa matendo ya watu ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima. Hakuna kitabu cha hukumu. Huo ni uongo wa Ibilisi, na watu wanakiri hiyo lugha kila siku. Na Ibilisi anachekelea, anasema yeye wajinga ndio waliwao. Ndio maana anawabamiza. Ndio maana ukiokoka unaambia sasa wokovu umeokoka, Ibilisi atakuja atakuvamia, atakutesa. Kwa sababu gani? Umeanza katika kutokuwa na maarifa. Sasa nitazungumza kipindi kijacho. Kwa sababu gani nitazungumza kwenye kipindi kijacho? Kwa sababu muda umetuishia rafiki.
Mimi naitwa Dorcas Adamu. Kwa kweli nimetokea mbali sana mimi kama mimi. Mimi nimetokea kwenye Uislamu. Mungu anajua jinsi alivyosema na mimi tokea kipindi hiko mpaka nilipofikia leo. Nilichomwambia kitu kimoja Mungu kwamba ninaomba usije ukaniacha ninapotea. Na ni kweli. Najua nimepita huku na huku kwenye sehemu nyingi tu sana. Huko nilipofika nimejifunza tu vitu vingi. Lakini kwa kuwa hili neno hili moja nilimwambia Mungu naomba usiniache ninapotea. Ni kweli kabisa. Mungu si mwanadamu, anafanya sawa sawa na jinsi ulivyosema au unavyotaka ndani ya moyo wako. Nimepita huku na huku, matokeo yake nikafika sehemu nimekaa chini ya huyu mtumishi Huruma Gadi. Kwa kweli niseme tu Wakristo wenzangu, sijawahi kusikia injili ya namna hii duniani kote. Yaani mpaka siku nyingine ninakaa chumbani ninalia, nasema Mungu, hivi jinsi gani ulinipenda mimi mpaka ukaniweka hapa. Ninasikia vitu vya ajabu ambayo mimi mwenyewe kwanza moyo wangu ninatetemeka. Na ukiangalia kabisa kama kweli una roho wa Mungu, watu wa Mungu, unajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu.
Kwa anazungumzia kwamba unaomba kupitia jina la nani? La Yesu. Unajua ukiomba kupitia jina la Yesu unafanya nini? Atakusikia. Kwa hiyo kama amekusikia imetoka. Kwa sababu kumbuka unaenda kumuomba yeye ambaye anaweza yote, anajua yote. Kwa hiyo issue ni kumfikia.
Hivi ndivyo Mungu anavyovitaka kwa kweli. Yaani aise, Wakristo sisi ni watoto wa Mungu. Lazima tuwaze makubwa ili tuwe tofauti na watu wengine. Karibuni sana tena sana, muone upendo wa Mungu jinsi alivyowapenda, kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yenu. Hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Na mimi nashangaa unajidharau mtu wa Mungu, lakini Yesu Mungu kumtoa mwanae wa pekee, afu wewe bado unajidharau, unajiona kama kipanzi, unajiona nini? We, hapana. Mungu anakupenda wewe, mtu wa thamani sana kuliko kitu chochote, kuliko malaika na chochote ambacho unaweza kuwaza. Mungu awabariki na Mungu anawapenda sana. Nyinyi ni bora kuliko kitu chochote unachokijua.
Basi rafiki, kama umesikia hayo yaliyosemwa na unasema mimi sitaki kuingia hukumuni, nataka kuwa na uzima wa milele kwa kumpokea mwana wa Mungu, basi hebu fanya maombi pamoja nami toka katika vilindi vya moyo wako.
Asanteni.
Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Ninakukaribisha. Wewe sasa hivi ni mwana wa Mungu. Jisikie uko nyumbani, kuwa na furaha kabisa. Nami naamini kabisa, endelea kusikiliza mafundisho haya, vipindi vya Neema na Kweli vitakujenga, vitakuimarisha. Lakini usisahau kutuandikia, tunapenda kusikia shuhuda. Unapotupa shuhuda inatutia moyo na sisi tunajua hakika ufalme wa Mungu unasonga mbele. Tunajua hakika familia ya Mungu inasonga mbele. Kwa hiyo tuandikie, tujulishe, tunataka kujua uko wapi. Sema mimi niko sehemu fulani, nimetoa maisha yangu kwa Yesu. Wale wote ambao wamekuwa wakituandikia baada ya kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo, tunasema asante. Tunafanya maombi kwa ajili yenu, tunasimama pamoja na ninyi. Tunajua kabisa hakika mtakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi rafiki, tumefikia mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kujiunga kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo katika Facebook, usisahau kudownload podcast yetu ya Uzima Time kutoka kwenye Google Play Store ama kutembelea kwenye iTunes, unatupata kule kwenye podcast yetu. Basi mpaka hapo na mpaka kipindi kijacho, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.